Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu azza wa Jalla kwa kuwajalia viongozi wetu kutoka mkoani kwa kuweza kutupa dawa. Kwanza niwashukuruni sana na nawakaribisheni kwa mara nyingine, karibuni sana. Pia mimi nina maoni na ushauri kwa sisi Waislamu wa wilaya yetu ya Kahama na pia kwa viongozi. Mimi nilikuwa nina ushauri wa kusema kwamba kwa shehe wetu wa wilaya tuko pamoja naye sana kwa shida na raha, na ni kiongozi ambaye anayetufaa, tunauhakikishia hilo ndugu mwenyekiti. Lakini ushauri wangu niliokuwa nautoa kwake ni kwa baadhi yake mwenyewe kuweza hata Ijumaa siku moja moja kupanga baadhi ya kuzungukia hata msikiti, kuswalia hata msikiti, kwa sababu kuna waumini baadhi ya wengine nadhani hawamtambui wala hata kumjua kwamba huyo ndiyo shehe wetu wa wilaya. Kwa hiyo kwangu mimi inapendeza kwamba apange hata siku moja moja, siku ya Ijumaa, kuzungukia baadhi ya misikiti yake ya wilaya ya Kahama kuswalia katika mazingira yale. Na pia mimi nikupongeza ndugu mwenyekiti kwa kuwa umesema jambo moja kwamba ipo siku moja utapanga kuja kuzungukia katika kata zetu. Mimi nikuombe usipoteze muda mwingi sana. Inawezekana kuna mambo ambayo watakuwa nayo viongozi wa kata, na kwangu mimi binafsi kama utaniruhusu kuonana na wewe kwa baadaye, kuna jambo langu ambalo ilikuwa natakiwa nizungumze kati ya mwenyekiti pamoja na katibu wa mkoa. Kwangu mimi ni hayo, niwashukuru sana inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndani ya wiki hii Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ametembelea misikiti zaidi ya 6. Kwa hiyo inawezekana ni msikiti wako ambao hujatembea, lakini amekwenda mpaka Kipingu, na kwa sababu yupo naye ajibu.
Inshallah, nadhani katika msikiti ambayo yenye bahati ni msikiti wake huyu mwana. Nishaenda kuswali kwenye msikiti wake, nimeenda karibu mara mbili, lakini pia kuna siku nyingine nikaenda tu kwa ajili ya kutatua migogoro yao. Kwa hiyo tuko vizuri, sema tu ni ile raha ya kusema kutamani kila siku tuwe kwenye msikiti wake, nadhani inshallah.
Kwa ufupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Nirudie tena, mimi naitwa Mikidadi Juma Feruzi, mwenyekiti halmashauri ya Kakola. Nitoe shukurani kwa uongozi wa mkoa, kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, pia na katibu. Pia nitoe shukurani kwa uongozi wa wilaya. Ninukuu tena maneno ya mwenyekiti wangu kwamba sisi Kahama tuko vizuri, hatuna makundi. Kwa kipindi ambacho nimeishi Kakola hii, Kakola na Kahama hii, sijawahi kuona makundi. Kwa hiyo tuko vizuri. Na pia nitoe shukurani kwako wewe kwa hiki ulichokifanya. Wallahi nakuombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu akupe afya njema, uyatende haya ambayo umeyasema. Haya umegusa kila sekta, kila sehemu ambapo pana hitilafu kidogo, pana kero za Uislamu, hasa baraza letu la BAKWATA pale inapofika mahala linadhoofika kwamba kuonekana kunyoshoa vidole, umegusa jinsi gani tufanye ili tuwe pamoja napo. Nashukuru shekhe wetu wa wilaya, haya ameyafanya na yanayaishi, na sisi viongozi kuanzia mimi na viongozi wenzangu wa kata tuyaishi haya ambayo umeyasema wewe. Umetukumbusha vitu muhimu, na niwaombe viongozi wenzangu tuyaishi. Tukiyaishi hayo, BAKWATA itakuwa kubwa kuliko vile wanavyofikiria. Nikutakia kila la heri na afya njema, na nikutakia safari njema. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa mwisho tuendelee kwa kina mama. Mama, hata kama ni salamu tu inatosha, na kwa sababu mimi naomba Nani? Katibu wa Mwime. Katibu wa Mwime, toa salamu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru makamu mwenyekiti kutoka Shinyanga kwa kutuweza kutuhusia usia kama huu Waislamu. Kila mmoja nadhani kwa chochote hichi tulichokipata yawezekana kila mmoja akakifanyie kazi. Tunamshukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante mama huyu.